دعوة السلفية التي هي دعوة من كتاب الله إلى كتاب الله ومن سنة رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم.
Kipindi kile mashekhe wanaanza kulingania dawa salafia bitasrih mwaka 2006, mwaka 2007. Tumeelewana hapo? Akina Sheikh Mujahid, akina Dr. Khamis, sawa, akina Sheikh Abdul Fadhil Qasim Mafuta, akina Sheikh Riyadh, tumeelewana hapo, na wengineo ambao walikuwa nao. Yani walianza kuiweka wazi.
Dawa hii leo hii ilipokuja na kuchipuka au kuchipuka na kustawi katika jamii mbalimbali duniani, imeleta kheri iliyokuwa kubwa mno, kwa sababu watu wametolewa katika minyororo ya ujinga, watu wamehimizwa kushikamana na ilmu, hivyo hivyo kuwarejea alulama almu'tabarin, ulama wale ambao wenye kukiriwa na wale ambao wenye kuzingatiwa. Dawa hii imewajalia watu kuachana na fikra za upotovu na kuja kushikamana na fikra iliyokuwa ya sawasawa na mwenendo uliokuwa sawasawa ambao wanaotegemea kitabu cha Allah tabaraka wa taala na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallama ala fahmi salafi salih.
Na ndio da'wa yetu, da'watu salafia almubaraka annaqiya at-tayyiba, inawaita watu katika mwenendo sahihi aliyokuwa nao Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.
ونحن والله ننعم في ظل الدعوة السلفية.
Sasa sisi tukiangaliwa kidhahiri tunaonekana ni wanyonge, wadogo, wachache, jamii bado haijatuelewa. Alafu mbele yetu kuna maelfu katika makundi yote yaelekeza nguvu zao dhidi yetu, nguvu za kimaarifa na taaluma walizonazo, propaganda, mali na kile wanachokiweza kuhakikisha kwamba wanaweza kuisambaratisha da'wa hii. Wao wamekaa katika makundi yao hayo wakituelekea sisi, na lau kama si fadhila za Allah na rehma zake, basi sisi tungekuwa tumeangamia, kwa sababu wao lau kama kila mmoja aja na maji kwenye kijiko au atema tama la mate tu kutumwagia sisi, basi sisi tungeghariki katika mate yao kwa ule wingi wao waliokuwa nao na uchache wa masalafi katika ulimwengu na hasa katika nchi zetu hizi. Lakini Allah akaizuia mikono yao, akazitia tashtiti na hofu nyoyo zao. Sasa sisi tukikaa tukijipanga, tukayatazama mambo yetu yalivyo, tukayapeleka kwa mipango madhubuti, tukiwa tumemtanguliza Allah tabaraka wa taala mbele yetu, mukhlisina lahu ddin mustainina bihi, basi Allah tabaraka wa taala anatuahidi nasr, wala yansuranna Allahu man yansuruhu. Kwa hiyo tuna haja na umuhimu wa sisi kukaa na kuyazungumza mambo yetu kwa uwazi.
Hadhihi da'watuna, hii ndiyo da'wa yetu, tuwalingania Waislamu kurudi katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wazifahamu kama walivyofahamu salafu salih. Wallahi maadui zetu hawaogopi chochote katika sisi tunayoyafanya, isipokuwa wanachokiogopa zaidi ni Waislamu warudi katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufuata ufahamu wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahu anhum. Hapo watakaporudi Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala atawarejeshea izza waliokuwa nayo, la sivyo watabakia wadhalilifu katika huu ulimwengu, waliyadhu billah.
فإذا ذكرنا المنهج السلفي والدعوة السلفية فنقصد هذه الدعوة المباركة التي سار عليها رسول الله وصحابة الكرام وأئمة الهدى، ومن ورائهم أحمد بن حنبل وابن تيمية وابن عبد الوهاب رضوان الله عليهم. والدين متكامل، لا نحتاج إلى آراء وأفكار من أي جهة من الجهات أو من أي جماعة من الجماعات.
Salafi lahu alhujjatu walbarahin alqawiyya warithaha min madha? Min aslafi.
Nataka kuwaambia tu kwamba dawa yetu haijabadilika, ni ile ile.
لسنا ندعو الناس إلى اتباعنا، فإنني أجد نفسي لست أهلا لأن أتبع، ولسنا ندعو الناس أيضا إلى أن يقلدونا، فإن التقليد حرام.
الدعوة السلفية تجمع الأمة، وأي دعوة أخرى تفرق الأمة. ربنا عز وجل يقول في القرآن الكريم: وكونوا مع الصادقين. لا يكون صادقا أبدا من يفرق بين الكتاب والسنة من جهة وبين السلف الصالح من جهة أخرى.